Wananchi wa Temeke tunayo matatizo, na tusipoyasema tutakuwa hatuwatendei haki wale waliotutuma sisi kukaa katika viti hivi na majengo haya. Swala kubwa linalotusumbua ni la barabara, na tunao mradi wa DMDP na lifike kwa sehemu zote zinazohusika. Wakati wa kampeni tumeahidi kwa wananchi kuna DMDP phase 2, lakini na wananchi wanayo matumaini makubwa ya DMDP phase 2. Sasa Temeke tunasema tunasubiri kwa hamu awamu ya pili ya mradi wa DMDP uende katika kata zote zilizobaki. Kama kuna maeneo hayakuwa sehemu ya mradi wa DMDP phase 2, waandaliwe mkakati mwingine, lakini haki yetu wanatemeke ya kata zilizobaki kama tulivyoahidi wakati wa kampeni, tunahitaji mgao wetu unaostahili wa awamu ya pili ya miradi hiyo ili tuwape matumaini wananchi. Temeke na wakazi wengi sana, Temeke na nyumba nyingi, inazo barabara nyingi, lakini nyingi ya barabara zetu ni mbovu na watu wanapata tabu. Lakini tunasikia, na kama ni hivyo basi wanaopanga hivyo watuletee taarifa za kina kwamba mradi utapunguzwa na kuna baadhi ya maeneo yanapelekwa. Hilo jambo hatutakubali. Tunataka kata zetu zilizobaki ambazo tuliahidi kwa watu tutazipelekea mradi, zipelekewe mradi huo. Sasa kama kuna wilaya nyingine zina matumaini makubwa kuliko sisi, tunaomba kigezo cha idadi ya watu kwa mkoa wa Dar es Salaam kizingatiwe. Temeke inastahili msaada mkubwa katika huduma za kijamii, hasa barabara. Meneja wetu wa TARURA unafanya kazi nzuri na tunakuunga mkono. Ndio maana ninatoa ujumbe huu ufike, kwa sababu najua mengine yako nje ya uwezo wako na umetupa ushirikiano mzuri. Kwa wanaohusika na kuyapanga hayo, tunasema Temeke tunataka mradi wetu wa DMDP awamu ya pili kwa kata 15 zilizobaki ambazo tumeahidi kwa wananchi.